Yes, mtazamaji wa Dribo Sports, tisha sana. Naitwa Chris Beda na hapa nipo na mzee wa data. Tumetoka kushuhudia mchezo mzuri kabisa kati ya Simba dhidi ya Gor Mahia ambako siku ya leo tumeshuhudia wachezaji wakitambulishwa, baadhi ya viongozi na benchi nzima la ufundi. Je, performance yake imekaaje? Hapa nipo na mzee wa data atuambia yeye performance ya Simba ameionaje? 2-2 kiujumla, performance imekaaje? Mzee wa data, bila shaka umenisikia kila ambacho nimekizungumza, twende moja kwa moja. Je, Simba leo hii ameshinda goli 2-0. Kwa namna ambavyo umewatazama kiujumla, performance ya wachezaji wote, yani kitimu kile ambacho Simba ameicheza, labda una lipi la kuzungumza kama mzee wa data? Small small details ni muhimu sana, hasa katika kipindi hiki cha Simba Sports Club mnyama kuwafahamu wachezaji wao.
Ya, kwa kuzingatia mechi yenyewe leo hii ni Simba Day, siku ya mtoko wa Simba. Manake ni kwamba namna walivyocheza dakika 90 ndio, lakini mabadiliko wachezaji walibadilishwa kwa kiasi kikubwa. Lakini kadiri ya wale waliopata nafasi ya kucheza, wengi wao naweza kusema wamecheza vizuri. Lakini kuna mambo ya kuwasifu bila shaka kwa walichokionyesha, lakini yapo ambayo naamini kocha Fadlu Davids na benchi lake la ufundi atakwenda kufanyia kazi. Kati ya mambo mazuri niliyoyaona leo hii ni pamoja na ile total commitment ambayo ni jambo la muhimu sana katika timu, kujituma. Kila mmoja anaonekana kabisa kwamba amepata nafasi, kichwani akili inamwambia kwa nafasi hii ninayocheza yupo mtu mwingine, lazima nifanye kweli. Ijapokuwa ni mechi ambayo ninaweza kusema ni ya maonyesho, lakini bado waliopata nafasi walijitahidi kadri walivyoweza. Baadhi walionyesha kiwango bora sana. Tunafahamu Nabi Kamara alikuwa miongoni mwa wale waliocheza vizuri sana, Rushine De Reuck, lakini Anthony Mlingo alianza kama beki tatu. Lakini kwenye mpangilio wa kikosi pia nilichokiona ni kwamba mwalimu Fadlu Davids kuna baadhi ya wachezaji anajaribu kuwapanga katika nafasi ambazo wakiklik wakionyesha vizuri, basi tunaweza tukashuhudia majina makubwa yakiwa kwenye nafasi ambazo hatukuzizoea kwenye kikosi chake. Kama unakumbuka vizuri, baada ya golikipa Kamara ambaye alikuja kutoka kwenye dakika 30 akaingia Yakub Suleiman ambaye naye baadaye alikuja kutoka kwenye dakika 80. Lakini mabeki wa pembeni hakuwepo Shomari Kapombe ambaye amezoeleka kwenye nafasi hiyo. Alikuwa beki mbili, leo hii ni winga, kiungo ushambuliaji. Tunazungumzia Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu, ndio alikuwa beki mbili. Beki tatu Anthony Mlingo. Anthony Mlingo ni mchezaji mpya ambaye Fadlu alimtaka sana. Inafahamika vizuri kwamba Simba alifanya jaribio la kumleta Miraji Zambo kutoka Coastal Union, lakini baadaye taarifa zilieleza kwamba yeye kocha Fadlu Davids anayemkubali sana ni Anthony Mligo, kijana ambaye hivi karibuni tu ndo ametimiza miaka 18 kutoka klabu ya Namungo, na ndiye alianza kama beki tatu. Lakini katikati kulikuwa na Rushine De Reuck, ingizo jipya kutoka Mamelodi Sundowns ambaye aliwahi kwenda kucheza mpira wa kulipwa kule Israel. Hakuwa peke yake, alikuwa na Chamou Karaboue kwenye viungo. Sasa hapa unaona namaanisha Chasambi beki mbili, viungo alicheza Abdurazak Hamza ambaye wekundu wa Msimbazi Simba wanatambua kwamba mara nyingi ni beki wa kati, lakini nafahamika kwenye makuzi yake ya mpira wa miguu tangu akiwa Azam na kwingineko alikowahi kupita, amewahi kuwa mchezaji mzuri tu kwa kiungo wa ukabaji, na Fadlu Davids alimpanga leo akiwa kama kiungo wa ukabaji, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na Nabi Kamara ambaye Nabi Kamara ni left footer, anatumia zaidi guu la kushoto, anaweza pia kucheza kama beki tatu kati ya nafasi anaweza kucheza, alicheza pale kati akiwa na Hamza. Lakini waliokuwa katika eneo la viungo ushambuliaji mpaka mshambuliaji kinara alikuwa ni Jonathan Sowah, Black Lion, sio? Lakini walioanza walikuwa ni pamoja na Neo Maema, ingizo jipya kutoka Mamelodi Sundowns, alikuwepo pia Kibu Dennis Prosper, alikuwepo pia Jean Charles Ahoua. Ndivyo walivyokamilika. Lakini nini kilionekana kwenye uchezaji wa Simba? Ilionekana kana kwamba Fadlu Davids amekuja na kitu kipya, kwamba tumezoea 4-2-3-1, lakini kwenye kucheza kwenye nyakati ilikuwa inaonekana ni kama 4-4-2 kwa shepu, kwa umbile la kisu, wanaita diamond, kwa maana kwamba pale kati kulikuwa na Abdurazak Hamza na Nabi, lakini namna walivyokuwa wakijipanga Neo Maema, Kibu Dennis Prosper na Jean Charles Ahoua, ilikuwa kwamba wanaingia ndani, inatengenezwa kama umbile la kisu, alafu mmoja anakuwa nyuma ya mshambuliaji kinara ambaye ni Jonathan Sowah. Yaani Kibu Dennis Prosper mara nyingi unaona alikuwa ana attack, anashambulia kutokea kati wakati mwingine, lakini ni eneo ambalo Jean Charles Ahoua alikuwa achezi mbali. Kwa hiyo ni kati ya kitu ambacho kilionekana leo hii kwenye kucheza, ilikuwa inaonekana kama Fadlu Davids anakuja na mbinu mpya sasa, mbali na ile iliyozoeleka 4-2-3-1 au 4-4-2, hii 4-4-2 lakini iliyonyumbulika inakuwa kama umbile la kisu pale kati, ili kutoa fursa awe na washambuliaji wawili. Kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, kati ya mambo mazuri walionekana wameng'ara Ni Mligo, Anthony Mligo, namna alivyokuwa akipanda kufanya yale majukumu ambayo Simba ilizoeleka. Alikuwa nahodha wao msimu uliopita Mohamed Hussein Tshabalala akienda kupiga cross. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha kwanza ambapo walipata bao la mapema Simba, Jean Ahoua akianza alipoishia msimu uliopita, kwa maana mechi za kujipima za nyumbani, anaonyesha kile alikifanya katika Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo msimu mzima yeye alikuwa top scorer, mabao 16, assist 9, akichangia mabao 25 kati ya 69 waliofunga Simba msimu uliopita. Assist, yeye ndo alikuwa top assist provider ndani ya Simba, na katika ligi kuu alikuwa katika kundi linaloshika nafasi ya tatu akitoa assist 9. Maana wa kwanza alikuwa Feitoto assist 13, waliofuatia alikuwa ni pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli assist 10 10. Kwenye assist 9 yeye alitoa assist 9. Sasa leo hii bao la utangulizi dakika ya saba, dakika ya saba, dakika ya sita, dakika ya sita lilitokana na mpira wa kutenga aliupiga Jean Ahoua, ukamalizwa vizuri sana na Abdurazak Hamza ambaye huwa hazoeleki kwa kufunga funga, lakini leo hii aliruka kuliko mabeki wa Gor Mahia akaweka mpira wavuni na kuanza vyema msimu akianzia kama kiungo wa ukabaji pale kati. Lakini waliocheza vizuri nilikuwa najaribu kuwataja Anthony Mligo, namna alivyokuwa akipanda na kupiga cross imetoka kuelezea, lakini Nabi Kamara, what a performance, alikuwa vizuri sana, na kingine cha ziada kwake alikuwa kiburudisho mbali na kutekeleza majukumu yake kama kiungo ukabaji pale kati, lakini walipokuwa wanaenda kushambulia yeye ndo ile box box haswa katika dakika 45 za kipindi cha kwanza na hata kipindi cha pili alipokuwa uwanjani alikuwa anaonyesha uwezo mkubwa wa kukokota mipira, kupiga chenga, kutoa pasi sahihi kwa wakati. Lakini mwingine ni aliyeshangaza ni Ladack Chasambi. Bado alicheza vizuri, akawa anapanda, ingawa panda yake ilikuwa kimachale machale. Inaelekea alikuwa anatekeleza sana majukumu ya msingi ya beki mbili ambayo ni kuzuia. Kwenye kupanda alikuwa anakwenda lakini mara moja moja, na inafahamika kwa sababu hii ni nafasi yake mpya katika mechi ambayo kuna mashabiki takriban 60,000, alafu kwenye jukumu ambalo wewe sio mzoefu sana nalo, unaweza kumpongeza kwa namna, kwa kile alichokionyesha. Lakini katika dakika hizo 45 za kipindi cha kwanza, sehemu ambayo unaona palikuwa na shida kidogo, hapana muunganiko sahihi, na inatazamiwa katika mechi kama hii.
Changamoto sasa hizo
Nazigusia kabla sijaenda kipindi cha pili.
Okay, sawa.
Ni muunganiko mpira kutokea eneo la kati kumfikia aliyekuwa mshambuliaji kinara Jonathan Sowah. Jonathan Sowah, najua hizi ni mechi za mwanzo mwanzo kuelekea 2025-26, msimu ambao unaanza tarehe 19 kwa mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga, lakini namna alivyokuwa ulishaji wa mipira kwake dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo yeye alicheza, sikuona kwamba uko vizuri sana, ingawa alikuwa anapambana, aenda kushoto, kulia, kati, kiasi ya kwamba haukuona kuna mpira upi amelishwa kwa usahihi akiwa eneo sahihi kuweza kuwapa Simba bao. Lakini katika kipindi cha pili mabadiliko aliyofanya mwalimu katika siku ambayo wachezaji wengi wanapata nafasi ya kucheza, siku ya mtoko, tunajua Musa Pimpin Kamara alitoka mapema kama nilivyotoka kueleza awali dakika 30 hivi. Lakini kipindi cha pili walioingia ni pamoja na kuingia kwa Steven Desse Mukwala, manake hapo Jonathan Sowah alitoka. Lakini walioingia walikuwa ni pamoja na Yusuf Kagoma, alitoka Chamou Karaboue alikuwa beki akicheza na Rushine The Rock. Kutoka kwake manake Hamza akarudi chini, alafu Yusuf Kagoma akacheza alipokuwa anacheza Hamza. Lakini miongoni mwa mabadiliko ilikuwa ni pamoja na kutoka kwa Kibu Dennis Prosper, walikuja kuingia ni pamoja na Joshua Budo Mutale, walikuja kuingia kina Selemani Mwalimu, walikuja kuingia kina Mzamiru Yassin kwenye dakika 80, wakapata wachezaji wengine nafasi kubwa ya kucheza. Lakini kwenye kucheza kwa kipindi cha pili, Steven Desse Mukwala yeye anaonekana alianza na mguu mzuri, pengine kwa kuona mwenzake wapi palipaswa kusimama, pengine kwa sababu yeye ni mzoefu, amekuwepo ndani ya Simba hata msimu uliomalizika 24-25 alimaliza ligi akiwa amefunga mabao 13 na pia akitoa assist 3 akichangia mabao 16. Steven Desse Mukwala alijua pa kusimama katika utengenezaji wa nafasi ya kufunga ambayo ilihusisha pasi chache sana. Ilianzia kwa nani? Abdurazak Hamza alimpasia Rushine De Reuck ambaye miongoni mwa waliocheza vizuri sana, maana sikutaja kila mmoja, lakini yeye mmoja wapo akiwa mtulivu sana, hana kasi, umkuti kwenye purukushani nyingi, lakini alikuwa na jicho la kuona wapi akimbie Ladack Chasambi. Ni bao inaonekana kabisa la mazoezini kwa sababu lilitengenezwa. Alipiga mpira ule wa kudondoka kwa pembeni upande wa kulia, kama tunakumbuka vizuri tulishuhudia Chasambi akienda kupitia akapiga cross ya chini, tunasema ile ni grass cutting cross, au unaweza kusema grass cutting pass, vyovyote utakavyoita, maana ni ya mtambalizo.
Nini alichokifanya Steven Desse Mukwala? Kanuni mojawapo ya kuongeza nasibu ya kufunga ni kutokuwa na miguso mingi ya mpira katika eneo la 18. Ndicho alichofanya Steven Desse Mukwala, kawazidi ujanja mabeki waliokuwa karibu naye wa Gor Mahia, kaunganisha mpira moja kwa moja likawa bao, na hivyo kuwapa bao la pili, likiashiria kwamba katika kipindi cha pili muunganiko ulikuwa mzuri zaidi baina yao katika kulielekea lango la wapinzani. Mwisho wa siku nini katokea kuelekea mwishoni mwa mchezo? Kocha Charles Akonnor naye alifanya mabadiliko kadhaa. Aliowaingiza walikuwa ni pamoja na Lewis Bandi upande wa kulia. Aliowaingiza walikuwa ni pamoja na Alpha Onyango. Upo. Matokeo yake aliowaingiza alikuwa ni pamoja na Austin Odhiambo, mchezaji ambaye alitoka kung'ara sana katika fainali za CHAN akiwa na timu ya taifa ya Kenya. Yeye Rolls Royce wanamuita fundi haswa. Lakini kumbuka kwenye Gor Mahia miongoni mwa mafundi waliokuwepo ni pamoja na beki wa kati Sylvester Owino. Nini kilichotokea? Simba bado walionyesha umadhubuti katika kumiliki mpira pale panapostahili, lakini kuelekea mwishoni mwa mchezo Gor Mahia walikuwa wanashambulia mara kadhaa kwa idadi kubwa zaidi kulinganisha na kipindi cha kwanza kuelekea lango la Simba, na hasa upande wa kulia wao alipokuwa anacheza Lewis Bandi zaidi akipata ushirikiano kutoka kwa kina Onyango Alpha, ushirikiano kutoka kwa Odhiambo, lakini ni upande ambao wa kushoto kwa Simba katika kuzuia, kwa maana kule aliko Anthony Mligo. Ni eneo ambalo walishambulia mara nyingi na kuteza nafasi za kwenda kulifikia lango la Simba. Ambacho hapa sasa hii nayo ni changamoto, japo hujaniuliza, ni kwamba walishamsoma bila shaka kwamba Mligo ni mzuri sana katika kipindi cha kwanza alionyesha kwenye kupanda. Sasa wakawa wanashambulia upande ule kwa dhana tunaita dual wave concept, kwamba kwenye Kiswahili tunasema kushambulia mande, yani mchezaji zaidi ya mmoja, mna overload, mnazidi idadi. Wakawa mara kadhaa wakienda upande ambao Mligo hakutwi na hakutwi, manake mchezaji kama unakuwa umepanda juu kwenye kanuni ni kwamba beki wa pembeni matarajio beki wa kati aje acheze nafasi yako, au kiungo pale kati ya drop aje achukue nafasi yako. Hawa Gor Mahia walikuwa anaenda Lewis Bandi ana kasi na ameingia na nishati mpya, alikuwa akitumia sana upande ule. Kwa hiyo wanajikuta sasa, nini kinachotokea ni kwamba Abdulrazak Hamza kuja kukava hiyo nafasi, ama akina Kagoma pale kati, Nabi ambaye ni kwenye kushambulia na kwa mzuri zaidi, walikuwa Simba wanakutwa kuna space kule ambayo Gor Mahia walikuwa wanajaribu kutengeneza nafasi. Kama kungekuwa na utulivu, kwa mfano Austin Odhiambo alikuwa na nafasi ya kufunga, kuna mpira aliupata akapiga nje, lakini sio yeye tu, Bandi naye alipata nafasi, alipiga nje, kati ya nafasi chache alizitengeneza Gor Mahia. Kwa ujumla Simba hii ambayo kimsingi mechi ya namna hii wanasema information gathering match, ni mechi ambayo ya kukusanya vitaarifa. Kama unakumbuka vizuri, tulizungumza kabla ya mchezo kwamba malengo ya makocha katika mechi za namna hii, mashabiki wanataka ushindi na wamefurahi sana 2-2. Kocha Fadlu Davids naye amefurahi, lakini kuna vitu vilivyomfurahisha zaidi kwake yeye kumsaidia katika kujenga timu kwa msimu wa 2025-26. Nayo ni kuona muunganiko wa wachezaji wake, nani na nani wakicheza wanaelewana vizuri zaidi, ile partnership. Lakini pia wanavyokabiliana na pressure, shinikizo kutoka kwa mashabiki, ambapo wakati wa mechi za maandalizi ya msimu akiwa Misri na mechi nyingine kwa ufupi kabla ya mechi ya leo, hakupata fursa wachezaji wake kucheza wakiwa na shinikizo la mashabiki 60,000 plus. Upo. Kwa hiyo mechi kama hii ni muhimu kuona namna gani wachezaji wanahimili pressure alafu wakitekeleza mipango kazi yake. Kuna mambo mengi mazuri chanya kwa mechi ya leo, lakini ni mapema mno kusema tayari ni chakula kilichoiva au kusema kwamba tofauti, kwa sababu unajua hii ni kama hitimisho la maandalizi ya msimu. Bado msimu wenyewe ndo unazidi kuchanganya. Mechi hii ya maonyesho, mechi ambayo inahusisha wachezaji wengi kupata nafasi ya kucheza, ndio maana mabadiliko yalikuwa makubwa, lakini kuna mambo mengi ambayo bila shaka Fadlu Davids atakuwa ameyafurahia, na hasa utulivu wa eneo lake la kiulinzi. Rushine De Reuck na aliocheza nao. Mwanzo alicheza na Chamou Karaboue, baadaye akacheza na Abdulrazak Hamza. Yapo mambo ya kufanyia kazi, lakini kikubwa namna walivyokuwa wakiunganika. Hilo moja, na hasa kwa kuzingatia Rushine De Reuck ni mpya. Lakini pia golikipa kama Yakub Suleiman ametoka Musa Pimpin Kamara kaingia Yakub Suleiman, huwezi amini, dakika zote zilizokuwa uwanjani ni kama kipa mzoefu ndani ya Simba. Alifanya saves za hatari kama mbili nzuri, lakini pia namna alivyokuwa akishirikiana na kina Rushine De Reuck katika kuanzisha mipira alikuwa vizuri Yakubu Suleiman, mchezaji ambaye ni mpya kikosini. Lakini Chasambi kwa nafasi yake aliyocheza hakupata presha kubwa sana.
Kutokana na namna Simba ilivyokuwa ikicheza kwa pamoja, na hasa upande ule wa kushoto kwa Gor Mahia katika kushambulia, kulia kwa Simba katika kuzuia, hakukuwa na purukushani nyingi kama ilivyokuwa katika kipindi cha pili upande wa Mligo katika kipindi cha pili nilitoka kuelezea. Lakini kwa ujumla Chasambi akiongezea na ile assist aliyotoa, bonge la assist, manake inampa nguvu kwamba siku nyingine baadhi ya mechi akipewa anaweza akakiwasha, japo siamini kama mechi kwa mfano ya dabi ya Kariakoo anaweza akaanza Chasambi. Usishangae kwamba Baba Esther mwenyewe akaa kwenye nafasi yake, Chasambi akasubiri mechi nyingine kwa nafasi ile. Kama kucheza atacheza kwenye nafasi yake iliyozoeleka kama kiungo wa ushambuliaji. Wengineo ni mapema kuzungumza, lakini kwa ujumla tu wana mambo mengi mazuri. Ushindi wa mabao mawili ulikuwa halali na walistahili kutokana na namna ambavyo kwa kiasi kikubwa kwenye mchezo waliukamata, walikuwa wakicheza katika nusu ya pili ya uwanja, na hasa mpangilio wao ule wa 4-4-2 Diamond ambao katika kipindi cha pili kuwapo kwa Selemani Mwalimu kuna nyakati akiwepo na Steven Desse Mukwala kulitengeneza hiyo shape kwa kiasi kikubwa, lakini hata alipokuja kutoka Mukwala bado cheza yao ilikuwa inaonekana malengo ya Fadlu Davids sasa mara nyingi awe na washambuliaji wawili ambao kujipanga kwao nyuma katika wale wanne wanajipanga kwa umbile la kisu kama nilivyotoka kuzungumza. Ni mechi nzuri, walicheza vizuri, yapo mambo ambayo bila shaka kocha Fadlu Davids ataenda kuyafanyia kazi zaidi, na hasa juu ya wepesi katika kuondosha mipira kwenye eneo lao pale panapostahili. Yaani kuna wakati mwingine kulikuwa kuna kudelay, kuchelewa na mpira ambako hakuna afya sana, kwa sababu kuna wafanya wapinzani wajipange kwenye eneo lao la kiulinzi kiasi ya kwamba mipira ikienda inakuwa inakosa madhara kwa sababu wanakuwa tayari wameshajipanga. Bao lile lilofungwa na Mukwala likitengenezwa pasi kutoka kwa Hamza, nakumbuka alimpa Rushine, Rushine akaipiga ndefu kwa Chasambi kutoka upande wa kulia, alikuwa ameoverlap na kisha Mukwala kumalizia. Ni aina ya mashambulizi ambayo bila shaka Fadlu Davids atapenda wachezaji wake wayarudie katika baadhi ya mechi. Watahitaji mashambulizi ya namna ile kwa haraka kulifikia lango la upinzani kwa ajili ya kunufaika na ile tunaita time and space, muda na nafasi, ili wapinzani kina Sylvester Owino hakupata nafasi ya kujipanga ili kucheza shambulizi lile na Simba wakapata bao. Na hakika ushindi huu unaweza pia ukawaboost, ukawainua kisaikolojia kuelekea mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi ambayo wanakwenda kuwania ngao ya jamii dhidi ya mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika ambao ni watani wa jadi Yanga. Ni kwa sababu gani? Kuwafunga Gor Mahia mabao 2-0 bila kujali mazuri na changamoto kwenye mechi ya leo, lakini kushinda tu mabao 2-0 kunaweka sawa, kwa sababu wanajua Gor Mahia ni miongoni mwa Simba na Yanga za Kenya. Ni timu ambayo katika ligi kuu ya Kenya msimu uliomalizika ilimaliza katika nafasi ya pili nyuma ya mabingwa Polisi Kenya. Ni Gor Mahia ambayo katika ligi kuu ya Kenya iliongoza kwa upachikaji mabao, ilifunga mabao 47. Sasa Gor Mahia hii licha ya makali walioonyesha katika ligi kuu ya Kenya na kuwa ndio timu iliyofunga mabao mengi, hata mabingwa Polisi Kenya chini ya kocha Etienne Ndayiragije walifunga mabao 38 tu msimu mzima. Ni kwamba imeongezewa nguvu. Yule mshambuliaji Ebeneza Akwado, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana, ni miongoni mwa walioongeza nguvu. Lakini Gor Mahia ambayo katika ligi kuu ya Kenya ilimaliza ikiwa ndio timu ya pili kwa ukuta imara ikiruhusu mabao 24 baada ya mechi 34 za msimu, waliokuwa na ukuta imara zaidi ni mabingwa Polisi Kenya walioruhusu mabao 17. Lakini ni Gor Mahia ambayo ina nyota kadhaa ambao waliiwezesha Kenya kung'ara katika michuano ya CHAN iliyomalizika hivi karibuni ikiandaliwa na Tanzania, Kenya na Uganda. Timu ya taifa ya Kenya ikiwa na kocha Benni McCarthy, wachezaji wake nyota walikuwa ni pamoja na Sylvester Owino, alianza leo kikosini katika kikosi cha Gor Mahia cha mwalimu Charles Akonnor Mgana. Lakini nyota wa Kenya ni pamoja na Austin Odhiambo Rolls Royce, aliingia katika kipindi cha pili. Kwa hiyo wapo wachezaji kadhaa nyota mule, halafu Simba ambayo bado mwalimu Fadlu Davids anaendelea kuifanya iwe na makali ya kuweza kutimiza mipango yake kwa 100% kwenye makaratasi, kwenye mipango yake kwa msimu ujao, kama ilivyo makocha wote, inapata ushindi wa mabao 2-0 na kuwapa zawadi ya kutosha mashabiki wa Simba waliojitokeza kwa wingi kuwaunga mkono katika siku hii yao maalumu ya mtoko Simba Day.
Naam, mzee, hata katika hilo umetisha sana na nikushukuru sana. Karibu tena kwenye Dribo Sports, tisha sana.
Ala, tisha sana.
Naam.
Ah, shukran jazila.
Asante sana bwana. Umetoka kumtazama Ramadhani MBWADUKE, mchambuzi ambaye tulimwalika katika jukwaa hili la Dribo Sports, na mimi naitwa Christopher Beda. Uwe na wakati mwema, tukutane tena wakati mwingine kuzungumza habari za kimichezo. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani. Tisha sana, bye bye.